Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nilikuwa na darasa la jinsi ya kupika chapati za maji. Chapati zangu za maji zimeiva vizuri na zimefika kileleni. Chapati zangu za maji nimezikanda na maziwa fresh. Unaweza kukanda chapati za maji kutumia maji au kutumia maziwa, na zote zinakuwa tamu. Pia nimechanganya na mayai. Chapati za maji ukizichanganya na mayai zinakuwa tamu sana. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika chapati nzuri na tamu kama hizi. Sasa nitaanza kuweka unga wangu. Huu ni unga nusu na robo. Nitaweka unga wangu kama hivyo. Chapati zangu za maji huwa napenda kuweka mayai. Sio lazima, lakini ukiweka mayai zinaongeza taste kwenye chapati zako. Mayai unaweza ukaweka kutokana na wingi unaopenda. Hayana limit. Hata ukiweka 6, 7, 10, mimi nitaweka mayai matatu kama hivyo. Chapati za maji unaweza ukakanda kutumia maji au maziwa. Pia usisahau kuweka chumvi. Hii ni chumvi. Mimi leo chapati zangu nitakanda unga wangu wa ngano wa chapati za maji kwa kutumia maziwa. Haya ni maziwa fresh ambayo unaweza ukakandia chapati zako za maji na zikawa tamu na nzuri. Nitaanza kuweka kidogo kidogo kama hivi. Hii ni mashine ambayo unaweza ukatengenezea keki, lakini mimi huwa natengenezea chapati zangu za maji. Zinakuwa nzuri, haziwi na mabonge mabonge. Unga wangu wa chapati za maji umeshakuwa tayari kama unavyouona, hauna madonge madonge. Hii mashine inakurahisishia unga wako unakuwa mlaini kama hivi. Chapati za maji hazitakiwi kuwa na madonge madonge, haziwezi kuwa nzuri. Na pia unga wako usiufanye mwepesi sana. Unatakiwa uwe saizi ya kati kama hivi, ndio chapati zako zitashikana vizuri. Mimi napendelea kuweka chumvi kwenye chapati zangu za maji, ila wengine wanaweka sukari. Kama unapenda kuweka sukari, unaweza ukaweka sukari, lakini mimi huwa naweka chumvi tu. Lakini pia kama nilivyosema, chapati za maji unaweza ukakanda kutumia maji au kutumia maziwa, zote zinakuwa tamu. Unapochoma chapati za maji hutakiwi kuwa na haraka, na inabidi ufanye kama ninavyofanya hivi ili kuweza kupata ili duara. Ni lazima usambaze unga wako kama hivi taratibu, ili chapati yako iwe na shepu nzuri. Hutakiwi kuachia mkono hadi unga wako utakapokuwa umesambaa vizuri na kuanza kukauka, ndio ugeuze chapati yako upande mwingine. Unasugua kama hivi hadi ibadilike yote. Na sasa naendelea kuchoma chapati zangu za maji na zimeiva vizuri kama unavyoziona. Unapochoma chapati zako za maji hutakiwi kuweka moto mkali, unatakiwa uweke moto mdogo mdogo, ndio zitakuwa na rangi nzuri kama unavyoziona hapa. Pia usiweke mafuta mengi. Ukiweka mafuta mengi chapati zako hazitokuwa tamu, zitakereketa. Jitahidi sana unapoweka mafuta yasiwe mengi na moto wako pia usiwe mkali, ndio chapati zako zitakuwa nzuri kama hivi. Chapati ni chakula kizuri sana, ni chakula kitamu, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Tukutane somo lijalo, nawapenda sana.